Nadhani Kagera sasa si janga la tetemeko tu, na hasa kwa wilaya ya Karagwe. Sisi sasa tuna janga lingine la njaa ambalo lipo wazi.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa jimbo la Karagwe, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, katika maelezo yake kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, aliyetembelea wilaya ya Karagwe na kujionea hali halisi ya ukame na athari za tetemeko la ardhi.
Waziri, wilaya yetu ya Karagwe kwa bahati mbaya sana tuna hatari ya kukabiliwa na janga la njaa. Karibia 50% ya migomba yetu imekauka. Hata mvua ikinyesha migomba mingi hii haiwezi kulikava. Ukienda kwenye kahawa, ile miche ambayo ilipandwa kuanzia miezi kama mitatu mpaka miaka 3 nayo imekauka.
Hapa niko na mzee mwenye umri wa miaka 81. Anazungumzia ni jinsi gani anavyoishi kwa kula mlo mmoja. Baba, hali ikoje?
Ukame ulizidi kipimo, maana sisi watoto karibu ya kufa, kila siku ni kula siku moja, hatupate chakula chochote. Tunaomba msaada, serikali itusaidie.
Saizi ndani ya kijiji changu na takriban ng'ombe kama 200 na pointi ambao wameisha kufa kwa sababu ya ukame na hali mbaya ya njaa. Niombe serikali kama kutakuwa na uwezekano angalau kupanua maeneo au kutuongezea angalau bwawa, kwa sababu tunapojaribu kwenda kupeleka ng'ombe kunywesha katika vyanzo vya Mwisa bado mwekezaji anatuzuia, ambayo ni Broko Supado.
Kufuatia taarifa ya janga la njaa kuikumba wilaya ya Karagwe, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amemwagiza mkurugenzi idara ya maafa ofisi ya waziri mkuu kufanya tathmini ya chanzo cha janga la njaa katika wilaya ya Karagwe, huku akiwataka wananchi kubadilisha kilimo chenye tija kwa kupanda mazao ya muda mfupi yanayovumilia ukame ili kuepukana na tatizo la upungufu wa chakula.
Kwa hiyo kama litakuwa ni janga la asili linalotokana labda na ukame na jambo la namna hiyo, mara zote tumesema kwamba serikali haitaruhusu Watanzania wafe kwa njaa. Tunavyo vyakula vimehifadhiwa kwenye maghala ndani ya nchi yetu, na Waziri wa Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu tumeshafanya tafiti na kugundua yako maeneo katika nchi yetu ya Tanzania yamekumbwa na ukame. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa atatuma kikosi kije kuangalia tatizo la njaa hapa Karagwe limetokana na nini. Kwa hiyo kama litakuwa limetokana na janga la ukame, hapo serikali tutajua nini cha kufanya.
Akizungumzia madhara ya tetemeko la ardhi, Mheshimiwa Mhagama amesema serikali imejipanga kurejesha miundombinu iliyoharibiwa katika taasisi za umma kwa haraka iwezekanavyo, huku akiwapa pole waathirika wa tetemeko la ardhi na kuzihimiza kamati za maafa kutoa kipaumbele kwa wazee, wajane na watoto yatima wakati wa kutoa misaada.
Kwa mfano bibi kama huyu anahitaji apewe mablanketi, anahitaji apewe mashuka, anahitaji apewe chakula. Kwa hiyo ninataka kuona katika mahitaji yanayoletwa wapewe kwanza priority wazee, watoto yatima,
Na mama wajane.
wakina mama wajane ndio wapewe priority. Kwa hiyo hii kesi nataka kujua mpaka leo jioni bibi awe ameshaletewa hayo mahitaji. Kwa hiyo bibi watakuletea chakula, watakuletea mablanketi, watakuletea mkeka, watakuletea godoro ili angalau upate mahali pa kujihifadhi. Haya, pole sana. Pole sana.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Mlamba, kata ya Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.